Vibaya, kukutweza utu wako, kukubeza na kukukebei, kutumia lugha isiyo staha. Lakini Mheshimiwa Rais umekuwa kimya na kuendelea na majukumu ya kuongoza nchi kwa mafanikio makubwa. Hakika marais wa namna hii hupatikana mara chache sana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia aina ya rais ambaye hata duniani anaheshimika, anatambulika na wanakutunuku zawadi mbalimbali. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatupendezi kwa baadhi ya vyama kutotimiza wajibu wao na kuanzisha taharuki kila wakati. Vyama vya siasa nchini vinafanya siasa katika mazingira yaliyotengenezwa na wewe Mheshimiwa Rais. Wamefanya mikutano ya hadhara nchi nzima bila ya kubugudhiwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi wamefanya maandamano kila kanda kadiri walivyopanga na kupatiwa ulinzi kadiri walivyohitaji. Na kwa historia ya vyama vya siasa nchini ni mara ya kwanza kupata fursa hiyo. Umezungumza nao kupitia baraza la vyama, umewawezesha kukutana pamoja na kupitia kikosi kazi, hata pale baadhi walipokataa kushirikiana mazungumzo kupitia baraza la vyama na kikosi kazi, lakini ulitoa fursa na upendeleo kwa mazungumzo na CCM peke yao. Umejitahidi sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna chama kinataka kusikilizwa matakwa yao tu, kinataka kuonekana bora kuliko vyama vingine vya usajili. Hivi ni kwa nini kinajipa umuhimu kuliko vyama vingine vya siasa vilivyosajiliwa hapa nchini? Sasa wametikisa kiberiti, wamekuta kiberiti kimejaa na kina njiti na njiti zake zinawaka. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Yeah, watahangaika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Tanzania hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, bali vyombo vyetu kutoa ushirikiano wa viashiria na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani yanayojitokeza katika maeneo yetu. Wanawake tutambue waathirika wakubwa panapotokea vurugu, amani na usalama, ni wanawake na watoto ndio wanaoathirika. Nawapongeza sana wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoshiriki maandamano yaliyoitishwa hivi karibuni. UWT tunawakumbusha Watanzania kuwa Rais Samia ni rais wa kwanza kuunda tume ya haki jinai ili kufanya mapitio ya jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Mheshimiwa, tangu umeingia madarakani miaka mitatu na nusu, umetoa mchango mkubwa wa kulinda na kusimamia haki za binadamu na utawala wa sheria. Mara kadhaa umesema haki haipaswi kuwa zawadi. Umekuwa ukikemea watu kusotea haki zao, watu kubambikiziwa kesi. Na ndiyo maana kutokana na mchango wako huo, shirika la kutetea haki za binadamu la THRDCI tarehe 13 mwezi wa 4 2022 lilikupatia tuzo maalum kufuatia mchango wako katika kuchagiza uimarishaji wa haki za binadamu nchini. Tunataka kuambia vyama kutaka kuleta vurugu na machafuko hapa nchini kuwa wachezee ndevu, wasiichezee dola. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu, UWT ni jeshi lako, tupo imara kama chuma cha pua, hatuna woga wowote pale tunaponyamaza kimya. Sio kwamba tunawaogopa, hapana, bali tunaishi misingi ile ya 4R uliozianzisha. Kwa sasa nasi tunasema imetosha, na tunakemea tabia mbaya walioionyesha wanawake ambao ni wanachama wa chama cha CHADEMA, kitendo cha kukuita wewe muuaji na kubadilisha wimbo wa pambio na kuongeza maneno yao ya hovyo hakikubaliki. Na kuzingatia msiba huo ulikuwa wa Kiislamu, tunawataka wanawake wa CHADEMA kuomba radhi na kuacha mara moja kukuita wewe muuaji.
Tunawakumbusha wasisahau walikualika kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la CHADEMA BAWACHA wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa umuhimu wako walikupatia tuzo ya maridhiano na wa kuwa rais wa kwanza Afrika na duniani kukubali mwaliko kutoka chama cha upinzani, wakiendelea kukukashifu na kukunenea lugha mbaya. Haki ya Mungu, tutakula nao sahani moja. Kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, kupitia kikao hiki maalumu cha Baraza Kuu, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wenye kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ilikuwa ni sehemu ya ajenda yetu kwenye ziara. Tuna imani kuwa wanawake wengi watajitokeza kujiandikisha kugombea na kujitokeza kupiga kura kwa wingi na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Kwa kuwa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 iliyotungwa na Bunge ikiwa ni moja ya alama zako kwenye kuimarisha demokrasia nchini, imevitaka vyama vya siasa kuongeza nafasi za chaguzi ndani za chama na chaguzi za dola. Tuna imani kubwa katika utekelezaji wa sheria hii ya vyama vya siasa ndani ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa kutoa maelekezo kwa ngazi ya chini ya kuwateua wanawake wenye uwezo watakaogombea angalau 30% ili kuongeza ushiriki wa wanawake ndani ya vyombo vya maamuzi, hasa uongozi wa ngazi za chini za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa uchaguzi wa 2025 napenda nikuhakikishie kwamba tumejipanga na timu yangu ya viongozi wa ngazi zote kuhakikisha tunafanya kazi bila kuchoka ili CCM ipate ushindi wa kishindo 2025 kwenye ngazi zote, ubunge, udiwani na uraisi. Na hii nafasi ya uraisi ndio hasa yenye jimbo letu, jambo letu, jambo la mama 2025, na msimamo wetu ni mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mikakati ya ushindi ya UWT tayari tumeunda kamati mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi. Tayari tuna kamati za ushindi. Tunakuhakikishia mama, katika uchaguzi huu tunaokwenda nao huu ambao tunakwambia tukutane kwa balozi, utaona kishindo cha ushindi wa nafasi za vitongoji na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati namaliza hotuba yangu, naomba nirejee sehemu ndogo ya hotuba yako uliyoitoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani tarehe 15 mwezi wa 9 21, na nukuu: sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimweka rais wetu, tutakutana hapa 2025 kwa furaha kubwa sana. Mwisho wa kunukuu. Maneno yako haya tuliyafanyia kazi, ukaye kujua hatulali sisi, kila kukicha hatulali, watatujua UWT ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuthibitishia mshikamano wetu wanawake ni mkubwa chini ya UWT imara, na kwenye hili jambo tuna imani kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana na kufurahi pamoja 2025 na rais wetu mwanamke ambaye tutakuwa tumemchagua kwa mara ya kwanza kupitia sanduku la kura kwenye uchaguzi huru wa haki, na si mwingine bali ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. UWT moto moto! Dr. Samia moto moto! Dr. Samia oye!
Wapinzani wataweza? Hawa wanaoandamana wataweza? Hakika hawatatuweza. Kabla sijakukaribisha, naomba kuchukua fursa hii kukuomba sasa upokee zawadi yetu kutoka kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa pamoja na waheshimiwa wabunge. Mama Samia oye!
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, hey, Samia kweli kweli, tuna imani na Chifu Hangaya, tuna imani na Chifu Hangaya. Samia kweli kweli, oh Samia kweli kweli. Rais Samia tumekuamini, umeleta faraja kwa Watanzania, elimu bora msingi na sekondari, madarasa Samia umejenga, wengi walidhani miradi